Kwa hiyo hata mimi nisingelipenda kuweza kuongea sana, labda niseme tu dhima yetu kuu. Sisi tumekuja kama Wizara ya Kilimo kwa maana ya kuweza kuangalia uwezekano. Je, tunaweza tukawa na soko la mazao ya kilimo hapa kwetu mpakani hapo Namanga au hatuhitaji? Kwa hiyo tunategemea tupate mawazo kutoka kwenu. Ninyi mnaonaje na mnavyoona biashara zinavyokwenda? Na bahati nzuri kituo hiki ni cha kimekaa kibiashara zaidi. Kwa hiyo na soko tutakaloliweka tunategemea liwe la kibiashara zaidi. Lakini tunafikiria habari ya soko. Mtatuambia, je, mnaona inafaa kuweza kuwepo maghala ya kuhifadhi chakula, kuhifadhi mazao ya kilimo? Sio chakula peke yake, mazao ya kilimo kwa ujumla wake. Maanake yatakuwa ni kwa ajili ya chakula na biashara pia kwa ujumla wake. Lakini pia mtatuambia mnafikiri eneo hili linafaa kwa ajili ya uwekezaji kwa maana ya kuweza kuweka viwanda vya kusindika mazao ya kilimo. Je, mnafikiri inafaa? Na katika vipengele vikuu vitatu hivyo, hebu tujadiliane kwa pamoja kwa namna ambavyo wewe unatazama fursa hiyo ipo au haipo. Tunaweza tukaona kama tunaweza, yani tumekuja na mabunio ya kwamba fursa hii inawezekana ikawepo, lakini hatuna uhakika. Tunategemea majibu yenu, maelezo yenu pia mtaweza kutusaidia kwamba je, inawezekana na itaweza kutulipa kwa sisi kama Watanzania, lakini pia itaweza kulipa wananchi wetu wanaotuzunguka kwa Longido yetu hii, lakini hata kwa taifa zima kwa ujumla wake. Maana inawezekana pia anapita mazao ya kutoka maeneo mengine tofauti kiacha Longido. Inawezekana sisi tunajua pia tunahusika na mifugo zaidi, lakini pia tunahitaji kula, tunahitaji kuweza kupata vyakula vya aina mbalimbali. Sasa tunategemea tupate mawazo kutoka kwenu. Ningependa sana mwenyekiti nisichukue muda mrefu kutoa maelezo. Yaani kama ni habari ya ufafanuzi nimeshatoa vya kutosha kabisa. Sasa ninyi mtuambie mnafikiri inafaa kweli au haifai kabisa. Basi tukishapata tusema majibu baadaye tutajua kwamba je, inafaa au haifai, na baadaye tutawasilisha ripoti kwa wahusika, lakini pia tutaendelea kuona nini cha kuweza kufanya mbele ya safari baada ya kupata hayo mawazo.
Ni lango la nchi karibu zote za kaskazini mwa nchi yetu, lakini pia ndio njia pekee kubwa ya nchi zote kusini mwa SADC na COMESA. Kwenda kaskazini lazima zipite hii njia. Kwa hiyo unaweza ukaona hii barabara ni muhimu sana. Na hapa ndio kwenye taasisi zote 16 ambazo zinafanya kazi masaa 24. Kwa maana kwa taratibu za operation za one stop border post zinatakiwa kufanya kazi masaa 24. Na hata zile taasisi muhimu zote za kufacilitate biashara ya kimataifa ziko hapa. Sasa hawa ni wataalamu wa Wizara ya Kilimo wameungana na wataalamu wa halmashauri pamoja na hawa wadau wa biashara ya mazao. Wilaya ya Longido imetenga eneo mkabala na lile eneo la mifugo na kiwanda kile cha kuchakata mifugo nyama. Sasa kabla ya ile soko kuna eka pale karibu 50 kwa ajili ya ujenzi wa soko la mazao la kimkakati la kimataifa ambayo itakuwa ni sehemu muhimu sana kwa nchi hizi jirani kununua chakula na kupeleka kwenye nchi zao. Sasa halmashauri ilitenga, iliona mbali kwa sababu ya nature ya biashara mpakani. Sasa mkakati huu halmashauri peke yake isingeweza kufanya bila kutazama wadau mbalimbali. Kwa wizara imekubali kushirikiana na halmashauri kwa ajili ya kujenga lile soko la mazao la kimkakati la kimataifa. Lakini kujenga soko tu haitoshi bila kushirikisha wadau mbalimbali ambao ndio watakaoendesha lile soko. Serikali peke yake haiwezi kitu. Ni kwamba lazima ichukue wadau wafanyabiashara. Ndio maana unakuta kwa mwenyekiti wa TCCIA wafanyabiashara pale. Wako wadau wa biashara wanamanga wazee wangu hapa. Lakini wakati huo huo ninyi hapa kama government agencies, ninyi ndio wenye kazi ya kufacilitate biashara mazao yaende upande wa nje wa Kenya. Bila ninyi kutambua na kuelewa na kuwafanya hawa wataalamu wa wizara wajue namna hii biashara ya mazao ilivyo hapa, Na kuwafanya hawa wataalamu wa wizara wajue matatizo yaliyopo hapa, wajue mazuri yaliyopo hapa, ni kwamba lile soko hatuwezi kuendesha kama inavyopaswa. Kwa hawa wamekuja kwa ajili ya kuangalia, ili kufanya situation analysis ya eneo ambapo linajengwa, lakini eneo ambapo mazao yatakuwa yanapita kwenda nje. Na hasa mkijua wilaya hii tupo kwa asilimia 95 ni wafugaji. Kwa hawa wataalamu wamekuja kujifunza kwanza kabla hatujaanza hatua yoyote ya kuimplement kitu chochote. Kabla fedha ya serikali haijaingia pale kwa ajili ya kujenga ma structure, ma apartment mengi kwa ajili ya kuendesha soko la mazao. Kujifunza huko ili wasikosee wanapoanza kufanya kazi, kusiwe na makosa kwamba hatukuona hiki, hatukuona hiki, hatukuona kile. Kwa sisi kama halmashauri, wataalamu wameona, lakini nao wizara wamekuja kuona, kujifunza zaidi, ili kusudi shule walioipata halmashauri na wizara tukijumuisha pamoja kwa taifa hili, kwa sera yetu ya viwanda, Tanzania ya viwanda, kama jemedari namba 1 Dr. John Joseph Pombe Magufuli anavyojipambanua na sisi wasaidizi wake tunavyojipambanua, tufikie 2025 kuwa na Tanzania ya viwanda. Ndio maana tumekutana hapa, ninyi wataalamu mtoe mazuri yote na mabaya yote, ili tuweze kujua, tujiandae namna ya kukabiliana vizuri tunapokwenda kwenye implementation, ili kusudi mazao, vitunguu, ngwala, mchele, mahindi, matunda yale ya Muheza, ya Mbeya, ya Moshi, maparachichi yote yaje hapa, ili Wakenya wanakuja wanachukua pale, wanapakia, wanakwenda kama tunavyofanya sasa hivi mifugo. Mifugo hii walikuwa wanakwenda mpaka kule nani Dodoma, walikuwa wanafuata mpaka Babati, lakini leo magari yao yanaishia hapa, yanachukua hapa, lakini kutoka kule mpaka hapa ni ya Watanzania. Tunataka tufanye hivyo hata kwenye mazao. Yaani hii itatusaidia sana, itatuletea heshima kubwa sana. Ndiyo maana ya umuhimu wa kuwa na soko katika eneo hili hapa, na naamini soko hili litafanya tija sana. Tumekimbizana huko nyuma, hawa ndugu zangu wanajua habari ya magendo ya mazao. Ilifika hatua kwamba mazao kama ni store, hao wanajua, tunaambia store wekeni Longido, kama mnataka store weka mjini. Ili nini? Ratio ya matumizi ya chakula tujue kwanza control ya kwamba kama hii ni export au hii ni mazao yanayokuja wapi Namanga. Tukasema ratio ya ulaji wa kaya za Namanga tunaufahamu. Kwa hiyo ukivusha, ukileta mzigo zaidi ya tani zile ambazo tumerecommend, tunakustopisha kwa Longido, hamna kuvuka kuja Namanga. Mizigo mengi haikuwa wafanyabiashara wakubwa, ilikuwa wafanyabiashara matilia hawa wajasiriamali wadogo wadogo. Mkenya mmoja anampa hela ya kutosha tu, anakwenda anachukua mzigo anaweka hapa Namanga store, usiku anavusha kidogo kidogo, kwa sababu gunia moja mbili moja mbili, yaani unakuta kenta nzima imevuka kwenda Kenya bila kulipia, bila kupitia taratibu za kiforodha. Ndio maana tulizuia yaishie kule. Kwa ukijenga hilo soko, ukijenga hili soko la mazao, hata magendo ya mazao itakuwa imeshakufa. Serikali itapata mapato, watu wote watapata ajira, value chain ile ya mazao itakuwa ni kwa kiasi kikubwa mno, tutapata pesa nyingi ndugu zangu. Kwa hili soko tunalizungumzia lina tija kubwa zaidi jinsi mnavyoona sasa. Amesema mzee pale tukiwa eneo lile, soko la mazao hili linakwenda kuingiza fedha nyingi kwenye serikali kuliko hata mifugo.
Yes. Ni kweli, maanake ni chakula
Yaani shwale, kwa sababu Wakenya production ya mazao hawawezi kutufikia hata nusu Tanzania, hata nusu. Maeneo yao mengi ni jangwa tu, lakini sisi tuna maeneo mengi ambayo ni productive,
na vyakula vyao wanalima kwa madawa, vya kwetu ni
pure and natural from the farm.
Nichukue kwa kifupi tu au kwa general, ni generalize hii kitu kwamba mimi kama mimi naona eneo hili linafaa kwa ajili ya uwekezaji.
Kwa nini linafaa? Kwanza tuna advantage kwamba wizara zote ziko hapa, tofauti na maeneo mengine ambayo hayana wizara zote. Kwa hiyo sisi kwanza tuko wote hapa, forodha wapo hapa, wenzetu wa idara zingine zote za serikali wako hapa, lakini pia wilaya iko hapa hapa. Wataalamu ambao wako wilayani pia tunaweza tukasaidiana kuhakikisha kwamba kama viwanda au masoko au soko linaanzishwa hapa, tuna uhakika tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukafanya vizuri na tukasimamia ipasavyo. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema hiyo nia ya serikali ya kuweka soko, viwanda na kadhalika iende ifanyike, lakini pia sisi tuko bega kwa bega kama wizara zote za serikali ziko hapa, kwa hiyo tutaweza kushirikiana kwa pamoja kuweza kusimamia hilo moja. Lakini pili, mjumbe hapa ameuliza tuna mazao gani ambayo tunayasafirisha au tunayaingiza kutoka kwenye kupitia boda yetu. Nafikiri tuna watu wa kilimo hapa na mwenzangu ofisa wangu wa export yuko pale. Hebu mnaweza mkatubrief kidogo mazao gani tunapeleka na kuingiza?
Irani, mahindi, maharage, fiwi, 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 ngwara, ngwara, sijui ngwara, Kiswahili sijui ni fiwi au ngwara.
Ngwara. Ngwara.
Hivi ndio ngwara au ni vitu viwili tofauti?
Hiyo ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo. Fiwi, kuna mashudu, mashudu ya alizeti haya yanakwenda na mbaazi
Na mbaazi na ulezi.
na ulezi, mtama wenzetu kwa mahindi kama ni msimu tunaweza tukafika hata tani 6,000 7,000 kwa mwezi,
Tunapeleka
kama ni kwa msimu. Na hali kadhalika na mashudu inakwenda huko. Maharage sio kwa wingi, lakini wanakula wenzetu sana, labda kutokana tu na production yetu ikawa ndogo. Hali kadhalika fiwi ambazo ngwara hizo ambazo najua Watanzania wengi hatuzili, lakini wenzetu wanazikula sana, na kwa mwezi inaweza kufika 3,000 2,500 tani.
Hiyo mlikuwa mnasema ngwara hiyo njaa. Mtu wa kwanza kupata kibali kupeleka pale Wakulima Market Nairobi nilikuwa ni mimi. Kupeleka kihalali. Na tulikuwa tunafanya na Lubani. Tunapeleka bidhaa nyingi sana Kenya zikiwa raw. Kwa mfano tunapeleka mahindi yakiwa raw. Hilo ni kosa. Mahindi yana mafuta ndani, mahindi yana chakula cha mifugo ndani, na mahindi yana chakula cha binadamu ndani. Kwa kupeleka mahindi, kama leo mtajenga kiwanda hapa, kuna bwana mmoja amejitahidi kujenga kiwanda pale, lakini sijui anakwenda kwendaje naye, sijui wapi amebanwa. You see, ni jambo bora kupitiliza kwa sababu yale mazao unayapa thamani. Lakini kwa swala la pili, serikali kujaribu kuwekeza lile eneo, kujenga majengo na nini na nini, ni bora zaidi. Wafanyabiashara wengi wamepoteza mitaji yao Kenya kwa kurushwa. Mzee wangu hapa aliyumbishwa kidogo tu akapigwa milioni 6 juzi tu hapa. Akapiga milioni 6. Kwa sasa kama itakuwa ni pale, ina maana ataenda kununua pale, ataacha pesa pale. Kama ni ngwara atanunua pale, kama ni mbaazi atanunua pale, kama ni unga atanunua pale. Huku kwenye custom watajuana na clearing agent. Na hata hivyo ni imekuwa bora zaidi kwa sababu tuna one stop border post.
Ni kuongeza thamani kwa sasa hivi lisiwepo, liletwe mazao yauziwe pale, Mkenya aje pale anunulie pale, ili kuokoa hawa dada zetu wanaorushwa kule na wazee. Alafu huyu bwana amesema eti mazao inaweza kuwa labda ni 6,000 kwa msimu. Si kweli. Wewe unasema 6,000 kwa sababu haya yanapita hapa kwako, yanayopita huko nyuma ni mara pili, na wanaopita kule wakienda ndio wanarushwa huko. Sasa sisi tunachoomba, wekeni soko pale, Mkenya aje pale akanunulie. Habari ya kukopa na nini, na hakuna zao la chakula ambalo Kenya hawanunui, hakuna. Kila zao wananunua, mradi liwe zuri. Au ukiwaongezea thamani, wana tabia ya kuringa, hataki. Wanataka hata kama ni thamani wakaongeze wenyewe, lakini tuwekee soko hapa, waje hapo wakanunue, na watakuja tu, hawana jinsi, maanake ile ni chakula.
Na support kama wenzangu walivyosema, ni muhimu sana kujenga soko pale, Kwa sababu kama sasa hivi watu wengi wanarushwa upande wa Kenya, lakini wakija kununua hapa kama wenzangu walivyosema, hatutarushwa.
Vijana wetu watapata ajira, na pia sisi wa Tanzania, hii hali ya kudhulumiwa huko Kenya itaondoka. Hizo fedha zitarudi hapa. Gari likitoa mazao porini, likishusha pale, vijana wanalipwa, serikali inapata ushuru, na ni halmashauri yetu inapata ushuru, na wanapakia tena, yule anayechukua pale atalipa. Alete sasa huku atalipia, kuna ushuru percentage tutapanga. Kwa hiyo mimi naafikiana na hilo. Mimi nimeteseka sana. Yule rafiki yangu ni shahidi na bwana mwingine walikuwa naye hapa TBS, jinsi ambavyo nimeteseka hapa Kenya. Unaleta mchele semi trailer ni milioni zaidi ya 40. Unaleta hapo, wanakuzungusha hivi na kitu kinachotafutwa hakuna. Tatizo tu mchele ni wa Mtanzania. Na watazuiliwa kwenda kulima mashamba yetu kule Mang'ola na waambiwe huko wasachiwe. Maana hii serikali ina nguvu jamani. Ina uwezo wa kutembea kila mahali. Hao watu wakajulikana wanaingia na mbinu gani. Maana hao wenzetu ni kama jeshi na mgambo. Yaani hao wenzetu kwa kweli, yani wameanza mambo siku nyingi, upeo walionao. Viwanda viko mpaka kwenye nyumba za watu binafsi huko, viwanda vya kutengeneza vitu. Sasa sisi hapa kwetu hatujafika kwenye hiyo level, lakini tukisimamia hivi hii baraka ambayo Mungu ametupa kwa kiasi hiki, mimi naamini tutafanikiwa na taifa letu litapata maendeleo.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.